Mungu ni mwema sana.
Mzima kabisa.
Tunamshukuru Mungu sana sana sana.
Tuanzie na tukio la jana ambazo zilifanyika tuzo za awards za CAF kule nchini Morocco, na tuanze kwa upande wa Tanzania ambapo Clement Mzize ameweza kuondoka na kiatu cha goli bora la mwaka. Kwa upande wako tumwagie maua yake kwanza Clement Mzize kwa kuweza kuondoka na ile tuzo.
Hey, kweli pongezi. Pongezi na anastahili pongezi kubwa. Ile kichwa niuma tu hakuweza kwenda kuishika yeye mwenyewe kwa sababu ya injury alionayo.
Majeruhi.
Lakini kwa kinchi tunashukuru sana kitu alichofanya na ni pongezi kubwa sana kwa nchi yetu kupata mtu mwingine ambaye amechaguliwa goli lake bora. Ndio anazidi kuitangaza Tanzania kwa kupitia njia hizo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kitu ambacho kimefanyika. Zile ndio vitu ambavyo vinahitajika tuvifanyike mara kwa mara. Tafuta magoli bora, mchezaji bora. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo jema sana.
Okay. Tuzungumzie jezi. Siku ya leo mnazindua jezi za kimataifa, uzi wa kimataifa, uzi mpya, na maneno yalikuwa ni mengi kwa sababu ligi kuu jezi walisema kwamba jezi za mazoezi zilikuwa ni kali zaidi kuliko jezi ambazo zilizinduliwa za ligi kuu. Kwa upande wako unaona zitakuwa jezi za namna gani na umejiandaje kupokea jezi?
Kwa jumla ni kwamba kuna sehemu ambayo tulikuwa tujamaliza kuzungumza hapo. Tunzo nyingine alipewa Mama Samia.
Okay, alikuwa Mama Samia.
Mama Samia naye amepewa tunzo na tunzo ile aliyopewa amepewa kwa kusapoti mpira wa Afrika. Yaani unapotoa
Na mnasemaga kwamba Mama Samia anaharibu mpira wetu, siasa zinaharibu mpira, lakini CAF wenyewe wametambua.
sasa unashangaa tu ametoa tunzo. Sio umeelewa mpaka hivyo. Ni mtu ambaye anastahili pongezi kwa kazi ambayo amefanya mwaka jana. Tunaomba na mwaka huu aendeleze pale alipoishia. Lingine, mtu mwingine ambaye apewe sifa ni Msigwa. Kuna watu wana tabia, mtu akifanya vizuri hawasemi, wanasubiri mtu akosee. Hiyo ndio kitu mimi sipendi katika maisha yangu. Au akifa ndio watu wanazungumza.
Inakuchukiza.
Au mtu alikuwa mwema, zina unafiki mimi siupendi.
Usifiri mpaka
Umwambie mtu akiwa mzima. Msigwa amefanya kazi kubwa sana wizara ya michezo. Kwa sababu ndio wizara yetu. Umeelewa? Kuna saa ilifikia hatua mechi anacheza taifa, huko anacheza Chamazi. Huko anapeleka hela, huko anapeleka mpaka ananiuliza kwa anaenda saa ngapi. Umeelewa? Kwa kweli Msigwa anastahili maua yake. Na Msigwa anastahili kazi aliyofanya mwaka huu aendeleze ile ile.
aeleza alipo
Ile ile alipoishia. Msigwa kafanya kazi kubwa sana na watu wasemi. Watu wamekaa tu kusubiria mtu ateleze ndio watu waseme. Ila mimi nasema nikiwa hai kama mchungaji, kazi aliyofanya Msigwa ni kubwa sana, inastahili pongezi na watu waige kazi yake ambayo amefanya Kristo ni Msigwa. Lingine, tunamshukuru sana Rais kututeulia tena Makonda kutuongezea kwenye wizara. Sababu ndio wizara yetu ya michezo ambayo sasa hivi wizara ina watu hawa wawili, Mwana FA pamoja na Kabudi.
wawili. Hamisi Mwinjuma.
Ndio maana hawakubadilishwa, maana mwaka jana walifanya vizuri. Kama walifanya vizuri, mama kama kutuongezea na mtu
Mwingine sehemu ni kubwa.
yeye, sehemu ni kubwa. Kwa hiyo inaonyesha mwaka huu tutafanya vizuri zaidi kuliko mwaka jana.
Mwaka jana.
Ni vitu ambavyo inabidi tuvizungumzie, lakini watu kwa roho mbaya hawasemi. Umeelewa? Tumepeleka timu hizi nne, chini yake kwa Kabudi na Mwana FA na rais wa TFF, ni watu na watu wa BMT, inabidi wapewe sifa zao. Lakini watu hawataki kusema, wanazungumza tu mabaya ya watu, mabaya ya watu. Mimi sipendi mabaya ya watu, mimi napenda mazuri. Kwa hiyo mimi nasimama kwenye mazuri kuliko kwenye mabaya. Yeah.
Turudi sasa upande wa jezi.
Jezi leo Simba wanazindua jezi. Ninahisi zitakuwa ni nzuri kama za ligi kuu. Mwaka ni mwaka tu. Ulichoanza kizuri lazima umalize na kizuri. Yanga ulianza na jezi mbaya na unamaliza na jezi mbaya.
Ni mbaya.
Ilikuwa kuna haja gani ya kuweka ile ufito hapa tumboni wa nini?
Si ndo nilio staili ya mbunifu.
Sasa zile nakshi zile ndo zimeharibu jezi.
Zimeharibu jezi. Kwa ile isingekuwepo.
Ule ufuto angeachana nao, ule ufuto angeachana nao, ule ufuto. Na ile ya kijani, ile mboga mboga angeachana nayo.
Kwani kuna mboga mboga pale?
Sio wameweka kama tango hivi na wali yaani wameharibu sana ile.
Kama tango.
Jezi yao nzuri ni ile kama kijivu.
Ile nyeusi.
Ile nyeusi nyeusi ile ndio jezi nzuri.
Ile ndio umeikubali.
Ile nimekubali. Kitu kizuri uwezo ukakikataa. Na ukiona mtu unajua kuna mtu mwingine anaweza kasifia kitu mdomoni, moyoni anajua hapa hamna kitu.
Hapa mna
Ila kiukweli Yanga mwaka huu kwenye jezi wamevurunda.
vurunda.
Miaka miwili iliyopita tulikuwa tunawasifia kwamba Yanga kipindi miaka miwili iliyopita walikuwa na jezi nzuri, na kweli jezi zao zilikuwa nzuri sana.
Nzuri.
Why leo tukatae? Kwa sababu jezi sio nzuri. Umeona? Mimi kitu kizuri nitasema. Kitu kibaya mimi sijalishi kwa sababu ni nani au niko wapi, hapana. Mimi kwenye ukweli nitasema kwenye ukweli. Yanga mwaka huu jezi wameboronga. Simba mechi za ligi wamepatia. Wewe tuone na hizi za kimataifa watafanyaje.
Pengine Sheria Ngoi sasa arudi katika kikosi cha watani ili mradi ubora miaka miwili nyuma urejee wa jezi.
Ndio sasa anaanza kuonekana alikuwa na muhimu ndani ya Yanga Afrika. Sasa hivi ndio tunakuja kugundua kumbe Sheria Ngowi alikuwa na muhimu. Kivipi? Jezi zilikuwa anatoa kipindi kile na sasa hivi ni tofauti. Za mwaka jana zilikuwa bora zaidi kuliko za mwaka huu. Ndio kitu ambacho kimeonekana. Yeah.
Tuzungumzie mechi ya tarehe 23 ambapo mnacheza dhidi ya Atletico de Luanda pale Benjamin Mkapa. Kwa upande wako unaona ni mechi ya namna gani na ina umuhimu gani kwenu wana Simba?
Mechi ni ngumu.
Mtu asikudanganye, mechi za klabu bingwa ni ngumu zote.
Lakini mnasema kwamba mnaweza kaondoka na alama 6 kwa Atletico.
Nasema hivi, mechi ni ngumu, ila uzoefu wa kwenda robo finali ndio utawabeba Simba.
Uzoefu wa kwenda robo finali.
Yeah. Lakini mechi za klabu bingwa hazijawahi kuwa nyepesi. Inafikia hatua tunapata goli hili, wanalilinda kama lulu. Yaani kisikia mpira umepigwa pie pie, anasema alhamdulillah tumepata ushindi. Unajua ni nini? Mechi za klabu bingwa zinahitaji tahadhari, maana kila mtu mpira anaujua. Mpaka amefika hapo mpira anafanyaje? Anaujua. Kuna kipindi tulifungwa na Raja Casablanca goli 3 Dar es Salaam. Kwa sababu hesabu za Dar es Salaam ni pointi 9.
Yeah.
Mechi tatu unashinda pointi 9.
Mmoja anatafuta
Moja unatafuta sare au unamng'ang'ania mtu au unashinda nje. Umeelewa? Sasa ikatokea Raja katufunga, ikabidi Vipers alipe zote, ya hapa na ya kwao. Ndio Simba akavuka. Kwa hiyo mahesabu, mechi za kimataifa hasa klabu bingwa inahitaji mahesabu kuliko kitu chochote kile. Mahesabu. Na mnaweza mkaitumia kona vizuri, mkatumia faulu vizuri, mkatumia penalty vizuri, mkapata goli lenu moja, mkalilinda na mpira ukaisha na maisha yakaendelea. Yeah.
Matarajio ya wanasimba ni kuweza kufika hatua ya nusu fainali, lakini baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba nyie ni mnaishiaga robo, kwa hiyo hazi yenu nyie ni hapo hapo kwenye robo. Mchungaji,
Muone kwamba tumeachieve sana. Kama mara nne tumeenda robo, unaona sasa hivi tunachukua ubingwa wa Afrika.
sasa hivi mnachukua bingwa,
Alafu jua tu kama ubingwa wa Afrika wanaona kama wanaogopa.
mnatoboa mbele ya Al Ahly.
Watu wanaona kama wanaogopa. Lakini
Wanaona kuna timu ngumu, kuna Pyramids pale.
nikwambie. Mungu kipindi ambacho ameamua nyinyi mshinde, haijalishi ugumu. Kwa sababu gani? Hiyo piramidi inaweza katolewa na mtu mwingine kwa kukutana na mtu wa kawaida mkamfa. Kwa sababu inaweza jina la piramidi yakakutoka kwenye njia. Akakutana na timu mtu mwingine akamchomoa, mkakutana mkachukua ubingwa. Ubingwa kama mwaka ni wa kwenu ni wa kwenu, mtashangaa kila kitu kinaenda. Wewe niambie, mwaka jana Simba ilikuwa kucheza finali? Lakini ilicheza finali. Na kwambia ile mechi ingechezwa Dar es Salaam hapa, Benjamin Mkapa, Simba angechukua ubingwa.
Kwani kwa Mkapa kulikuwa kuna nini na Nyuamani kuna nini?
Simba ingecheza Benjamin Mkapa ndio uwanja wake wa nyumbani.
Ndio maana mmekimbiwa.
Kwa hiyo ulipopeka Zanzibar kule kila mtu ananyong'onyea. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mechi za klabu bingwa ukizipangilia vizuri unapata ushindi. Na Simba anapata ushindi kwa sababu ni mzoefu mashindano hayo. Kwa hiyo mimi naipa nafasi kuchukua ubingwa mwaka huu. Na zingizungumza yote tunaona kama mimi mwehu. Mimi sio mwehu.
Unajua ulizungumzalo.
Kwa sababu mwaka jana nilikwambia timu tulikuwa tunaongea wote, sio kwa mwaka jana tuliongea. Hatua za awali nikwambia Simba za finali, hata mmoja ulishangaa. Simba za finali.
Na ikacheza.
Na ikacheza.
Na raundi hii na kombe linakuja Tanzania.
Na kwamba sasa Simba chukua ubingwa. Na mtu ukiomba ubingwa anakuona kama wewe haiwezekani. Yaani wao wameshachukulia. Yaani hata kama ni mcheni shabiki.
Sema nyewe mnavyoona wenzenu hawezi kutoboa mbele ya Waarabu.
Yaani mtu akili anafikiri hata Yanga anaweza katoboa.
Anaweza akatoboa.
Mpira ni kitu cha ajabu sana. Anaweza akatoboa. Anaweza kwa sababu pale anaenda wawili. Unaweza kushangaa anaenda. Na akaenda hata nusu. Mpira ni kitu cha ajabu sana. Ndio maana wakaweka betting. Anayekupewa moja anayepewa 30, unaweza kusema 30 haitoki. Moja ile 30 ile haitoki. Mtu akaweka 30 ikatoka. Kwa hiyo mpira una maajabu yake. Kwa hiyo yote juu ya yote, tarehe 23 sisi tutaenda kushinda hiyo mechi, maana sisi ni wazoefu wa mechi za kimataifa.
Ni kundi mpo kundi D ambapo Atletico de Luanda, Simba Sports Club, Stade Malien pamoja na Esperance de Tunis. Maneno ni mengi, mmesema kwamba nyie kundi lenu ni jepesi. Mmeona nini katika kundi lenu kupelekea kwamba wanasimba mjiamini?
Kwanza mtu anasema kundi jepesi sio mtu wa mpira. Hakuna kundi jepesi. Makundi yote ni magumu. Ni jinsi gani utachanga karata zako, lakini hakuna kundi jepesi hata kidogo. Kundi jepesi kivipi? Kila mtu ni bingwa kwake. Sisi hawa Esperance de Tunis. Hawa huyu ndo atahangaika kutafuta nafasi ya kwanza, ya pili.
Atakayepata nafasi ya kwanza ya pili.
Sisi mahesabu. Yaani sisi tunachocheza sisi Dar es Salaam na mahesabu. Wewe hujaona hapo Yanga kakimbia taifa. Kakamwacha mwenyewe. Kanisa zake Zanzibar huko.
Kwa nini sasa?
Hapawezi. Hapo ameamua kuambiwa tafute.
Lakini fainali pale pale, sita pale pale, mara sita mfululizo wamefungwa pale pale.
Nakwambia ameamua kuambiwa tafute goli moja tu hapo likamtoa jasho. Kwa hiyo sisi tuna uzoefu wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo uwanja ni wa kwetu. Yule hauna doubt.
Oh, uzoefu Zanzibar.
Sio Zanzibar maana uzoefu wote umecheza kila bingwa. Yeye mwambie ligi.
Kumbe kila bingwa huku wao hawana.
Hawezi hata shirikisho.
Lakini wamefika fainali.
Nakwambia hivi, Yanga wao waambie ligi hata kama amelala wanakupiga za kutosha. Hata hii mechi ya Zanzibar. Yanga kwambia bwana hii mechi bwana hii wangewajenga wachezaji wao kwamba hii mechi ligi mechi na Prison
Wangeshinda. Wangeamua kama mechi ya ligi wangeshinda.
wangeshinda.
Kwa hiyo ni kwa kuwa CAF Champions League kuna namna wanapoteza.
Na ikitokea Yanga akapita tukakutana naye na Simba klabu bingwa. Sisi tunasema tunaenda kucheza mechi ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga hatufungi. Lakini Yanga muamshe leo mwambie ligi.
Yanga wapo.
Tena ukadiria anaukadiria sio nimfunge 4 sio nimfunge 5.
Anafunga mara 7 point. Kwa nini?
Sijajua ni kitu gani. Ni ndio hivyo.
Kila watu wana uzoefu na eneo lao. Eneo letu ndio hilo.
Tumalize na hili, kukosekana kwa Kamara ndani ya kikosi cha Simba kuelekea mechi za klabu bingwa, kunakosekana nini katika kikosi chenu?
Raha ya Simba kila mchezaji pale ni mzuri kuanzia beki mpaka namba 11. Watu hawana shida na Yakubu. Tayari watu 24.
Kashaonyesha uwezo wake. Kama push.
Kama unavyoona nafasi ya Shabalala. Watu wanamkumbuka tena Shabalala. Hamkumbuki, watu washamsahau kabisa kama kuna mtu Shabalala.
Amemsahau. Ligi kalikaza vyema.
Vile vile hakuna mtu anaye au mtu akaye anamkumbuka eti kuna beki ambaye kupita Simba. Eti anaitwa Ukuta wa Yeriko. Hakuna tena. Nagu mwenyewe Nagu ka prove. Haya. Huyu kutoka South Africa Rushine ka prove. Simeelewa? Angalia namba 6 hiyo ya Nabi Kamara. Sasa hivi bwana mdogo leo afanye kazi ya ziada. Kuchukua namba afanye kazi ya ziada kwa Nabi. Kwa ni jinsi gani inatuonyesha kwamba Simba kila namba ina wachezaji. Nasikia nani naye kapona tena.
Nani?
Bajabiri.
Majaberi kashapona.
Kwa hiyo
Moto unawaka.
huyu anamuita Kibisawala naye akae tena stand by, akae sawa. Huku kuna Maema, huku kuna Kibu Denis. Huku kuna Messi wa Tanzania.
Messi Tanzania nani tena?
Si Mzambia huyu?
Yeye ndo Messi Tanzania.
Ndio Messi wa Tanzania sasa hivi. Haya, huyu kijana mwingine ambaye sasa hivi mwaka kesho tutakuwa tuko naye atakuwa ameenda Ulaya tena anarudi Ulaya.
Kibu.
Huyu kijana huyu Morris.
Anarudi.
Anarudi Ulaya.
Anarudi kumbe.
Uwezo ulioonyesha unatisha.
Sasa alifeli nini?
Sasa sijui ni upepo tu.
Upepo.
Yule sasa hivi ndo star wa Simba. Anaimbwa, afa ni mtu ambaye kumtegemea.
Mmefika mbali mpaka mnamfanisha na Pacome Zouzoua.
Yuko mpaka national team. Ya Tanzania.
Ni kweli ni sahihi kumfanisha na Pacome huyu kijana?
Wanaosababishwa na Pacome wanakosea. Pacome yuko juu. Hiyo hiyo.
Hiyo umelitambua, halina ubishi.
Bado. Sisi kwa level yetu na klabu yetu ndo tunamweka hivyo. Lakini kwa Pacome bado. Pacome bado. Pacome nikwambie kitu. Bila kuweka unafiki tuzungumze ukweli. Pacome ni habari nyingine.
Habari nyingine. Sasa nyinyi mnamtamani mchungaji.
Nani anamkataa Pacome? Kwa sababu yule kwenye timu akiwepo Pacome anaweza kaamua. Mara nyingi na mechi za Yanga anaamua yeye kama yeye. Wewe mtu anamkataa Pacome, huyu sio mtu wa mpira huyo. Huyo kwa haja hata mpira hajawahi kuna nini? Pacome kwa Tanzania hakuna mtu anayemfikia Pacome.
Pengine kuna namna hana mpinzani.
Hana mpinzani Pacome acha.
Jerusha waleteni nini katika ile mchezaji mmoja ambaye wana Simba mnatamani, kipenzi cha watu?
Nasema hivi, kwa Tanzania bado hakuna mtu anayemfikia Pacome.
Ligi zote, timu zote 16.
Nakwambia Afrika Mashariki hakuna mtu anayemfikia Pacome. Pacome ni habari nyingine. Pacome anachezea mpira anavyotaka yeye. Alafu kuna saa unamuona kama anasimama, kumbe anakimbia. Yule bwana mimi sikufiche. Mimi kwanza mimi shabiki wake.
Mashabiki wake.
Simba damu, lakini nasema hivi Pacome. Mimi kuna mechi ukiziangalia yule bwana unaweza kusema kama anatembea. Kumbe baba afu anasema ni mtu mzima, yule sio mtu mzima. Kwa sababu ile kasi anakimbia.
Yule Gen Z.
Yaani unaweza kusema amesimama unashangaa yuko golini. Unakuta hata goli tulilofungwa ile la penalty Simba. Kamara ana akili, akaona nikisubiri atanizalilisha. Ngoja nimvamie tu.
Kuliko nipate madhaliliko.
Hapa nimrukie tu iwe penalty. Yule baba siku akiamka vizuri, utampenda. Kwa hiyo tukubaliane, Pacome ni mchezaji mzuri kwa Tanzania, no doubt. Mimi nimenyooka kwenye ukweli nitasema, ulipopinda yeye nitasema. Kama utachukia utafurahi, lakini ukweli ndio huo.
Kwenye nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi.
Ya lazima tukubaliane. Pacome no doubt.
Shukrani sana mchungaji.
Mungu awabariki sana.